Sasa labda kwa mtu ambaye anasikiliza sasa hivi, kazi za mtandaoni ambazo nazungumzia mimi zina tofauti na hizi kazi ambazo tunazifanya kawaida. Kama wewe ni accountant, ni accountant. Kama wewe ni mtangazaji wa media, wewe ni mtangazaji wa media. Lakini tofauti yake ni kwamba badala ya kuamka kwenda ofisini, wewe unafanya kazi nyumbani kwako na unaweza ukawa na mteja zaidi ya mmoja. Hapo hapo kanaposemea Kennedy, ukaenda ukasearch voice over, kitu ambacho nafikiri nyote hapa mnafanya, utakutana na kazi nyingi sana za voice over.
Very true.
Hapo kinafikiri kwa wiki zinapostiwa kazi kama 40,000 hivi kwa wiki. So you can imagine kazi kwa mwaka zinapostiwa ngapi? Na hiyo ni platform moja.
Nyingi sana.
Ziko nyingi, kuna nyingine inaitwa Fiverr, kuna nyingine sasa kwa mfano Upwork unakuta kazi imepostiwa, wewe unaomba. Lakini hiyo Fiverr ni wewe sasa unasema bwana mimi naweza kufanya kitu fulani, alafu unasubiria watu wakufuate wewe. Na kuna nyingine inaitwa Guru, na siku hizi AI imekuja, AI imeleta kazi nyingi sana kwa sababu ushatumia hizi platform kama ChatGPT ama Gemini ama hizi ziko nyingi. Unakuta tu unaziuliza Kiswahili zinakujibu Kiswahili. Watu wengi wanahisi kwamba ile Kiswahili zile app labda zimejifunza, labda zilipewa document zikajifunza. Lakini kuna watu wana kwenye zile app wanaenda wanafundisha Kiswahili na wanalipwa. Yaani unazifundisha zile app Kiswahili na unalipwa.
Kiswahili.
Sasa kwa mfano ChatGPT, OpenAI na zile nyingine hazikuajiri wewe direct. Wana platforms ambazo wanapost hizo kazi. Kama wewe ni professional, labda unajua Kiswahili, unaenda una apply hiyo kazi. Ukiingia sasa hivi kuna website inaitwa Meka, kuna nyingine inaitwa Handshake AI na kuna ya tatu inaitwa Lina. Kwa mfano ukiingia hiyo Meka kuna kazi mpaka zinalipa dola 150 kwa lisaa. So imagine uko zako Bongo unalipwa 150 times 5 ni ngapi?
Mchawi umeme na.